Wengi sana wanakuwa na mipango, wanakuwa na matarajio, wanakuwa everything, wanakuwa nazo plans, wanakuwa wameziweka, lakini vingi mpaka kufikia mwisho wa mwaka waga mara nyingi ni disappointments sana tu, watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini.
Nini?
Sasa leo ninatamani mwalimu utufundishe mipango katika malengo.
Ya, umesema hivyo kwamba inakuwa disappointment. Niliandika mwaka jana mwezi wa 12.
Naam.
Niliandika kwenye status nikaandika Disemba ni mwezi ambao unafanya mwakani uwe mzuri. Ila ajabu ukifika Disemba unafanya mwaka uwe mbaya.
Mwaka uone mbaya,
Yani ile Disemba, Kwa ile Disemba ilivyokuwepo ile yani tu mwakani.
Full of the, yeah.
Yani mwakani, yani mwakani kama ni mtu wa kiroho, mwakani nitafunga kila mwezi angalau mara moja. Mwakani nita lose weight. Nikawa nawatania watu, kuna watu yani mwakani I will lose weight. Kwa anaanza kwenda gym. Sasa gym siku ya kwanza, ya pili, ya tatu amelose morali.
Ndio.
Kwa hiyo inaendelea, mwakani nitaanza kusoma vitabu. Ni moja ya malengo ambayo watu wengi wao wanayaweka.
Yeah.
Kusoma vitabu na ku lose weight.
Vitabu
Haya ni malengo ambayo mara nyingi afya na wadisappoint watu hatari. Kwa Disemba huwa naitaga ni mwezi wa emotions.
Okay. Yeah, yeah.
Yani tumetoka kwenye mwezi wa emotions yani. Na huo mwezi bwana burudani sana. Huwa yani nakaa na watu huwa wanalaani huu mwaka bora uishe tu. Bora uishe. Na sasa ambacho hawajui ni hiki hapa. Sekunde, dakika, saa, sawa? Saa moja, masaa 24, si ndivyo? Wiki, mwezi, mwaka, miaka. Kwa unapolaani mwaka bora uishe, manake unahangaika na sekunde ambayo haina hata kosa.
Sekunde.
Unalaani dakika ambayo wala haina hata kosa yani, wala haina kosa yani hivyo.
Okay? Haina hata kosa, yes.
Na wengi huu mwaka uende kuona ile tarehe 31 ile. Tarehe 31 saa 6 na dakika 50 na ngapi? Nimeandika kwenye kuwa ni kufanya moja kitu nikiandika kwenye kitu ile saa 5 na dakika 59 ile.
59, yes.
Ikifika saa 6 ile watu wanashangilia, wanafurahi, wanamshukuru Mungu, ni kitu kizuri kabisa mno wamekifanya. Asante Mungu, tumeingia 2023. Kuna watu wakapiga magoti wakalia, kuna watu wakaenda wakatoa na sadaka. Hivyo vitu vyote ni vizuri kabisa, ni vizuri kabisa. Alafu ukienda nyumbani ukutani kuna kalenda, kwa namba imebadilika pale kutoka 22 imekuja 23.
Okay, 22 imeingia sasa 23. Ehe.
Sasa the issue is watu wengi huwa wanafurahia ile namba kubadilika,
Okay. Okay.
ambayo hata usipofurahia itabadilika,
Lazima itabadilika, yes.
hata usipotaka itabadilika.
Itabadilika, ya.
Umeona hapo? Wengi huwa wanafurahia hicho hadi machozi ile sasa ti wanafurahia. Wanachokisahau ni hiki: jua linaendelea kutoka kule kule na kuzama kule kule.
Na kule kule, ya.
Masaa yanaendelea kuwa yale yale 24.
Yes.
Hakuna nyongeza. Endelea kuwa zile zile 52.
Zile zile.
No extra wiki ya 53. Miezi hiyo ndio habari mbaya, inaendelea kuwa ile ile 12, haiwi 15.
Ile ile 12, yeah.
Habari mbaya ni kwamba siku zitakuwa zile 365.
Na 5.
Kwa badala ya kufurahia tu namba imebadilika, kuna kitu kimoja ni cha msingi sana ambacho utakuwa uhangaike nacho. Wewe umebadilika.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tumetoka mwezi wa 12. Kwa hiyo na hapo kwenye ningekuwa kwenye hashtag zangu pale chini ningeandika fikicha akili. Fikicha akili ni moja ya hashtag zangu.
Yeah.
Wewe umebadilika. Kwa sababu usipobadilika, amin amin nakwambia, Disemba ina 2023 utafanya vile vile.
Yale yale. No change at all.
Kwa sababu jua litaendelea kutoka kule kule litakwenda hiyo.
Yeah. Yeah.
Inabadilika. Hicho cha kwanza. Cha pili, Disemba ndio mwezi watu huwa wanabadilisha malengo.
Okay. Okay.
Malengo, people change goals. Andika wengine ikifika ile tarehe 31 ile, yani hivyo makanisani unaambiwa andika mambo unayotaka yatokee mwaka huu. Wanaandika na wanapeleka kwenye kikapu, yanaombewa. Ni kitu kizuri sana. Ila wengi kila mwaka wanabadilisha malengo ambayo hayatimii.
Wanaandika. Hayatimii. Yeah.
Wanabadilisha malengo ambayo hayatimii. Yaani kuna mtu mwaka jana lengo lake lilikuwa mwaka huu nitatengeneza tabia ya kusoma vitabu. Na mwaka huu 23 analiandika tena. Mwingine anabadilisha anaweka mengine. Kwa malengo kwangu pia nikaona okay, sio kitu cha kushtukiza au kitu cha ajabu.
Sawa sana ya.
Kwamba yani nani mazuri mazuri mno watu wameandika.
Malengo yanaweza yakawekwa. Ya.
Nikikwambia hivi, ukishika diary za watu au malengo yalokaa hivi, wow, it is amazing. 2023 nitaoa. It is amazing goal. 2023 nitaanza mazoezi. 2023 nitapunguza kunywa soda. 2023 nitakuwa nawakumbuka wazazi. 2023 nitakuwa naamka alfajiri nagonga maombi. Very amazing. Lakini wengi tumefanya hivyo miaka na miaka.
Miaka.